Baba Richard, mume wangu, kweli huyu kijana wako hatumii mihadarati? Unajua Richard hata huko shule hafanyi vizuri. Ni kweli unajitahidi, najua mume wangu, na unatamani kuwaona watoto wako wakiwa wamefika mbali, lakini inavyoonekana huyu Richard ni kama yani anapanga tu kukuangusha. Sijui kama anaona juhudi za baba yake anazozifanya. Nikwambie mume wangu, yani mimi, yani wakati mwingine hadi najisikia vibaya. Huyu mtoto amekuta hapa nyumbani kuna kila kitu, maisha mazuri, kuna hali ya hewa nzuri, unaweza kusoma vizuri vile unavyotaka. Kinachomfelisha ni kitu gani? Anafeli kwa sababu gani? Manake ni wanawake na mihadarati. We unamuona kweli Richard akili yake iko vizuri? Eti mume wangu asija.
Sijui ni kwa sababu gani wewe huwa unagombana na huyu Richard kila wakati. Richard tokea amempoteza mama yake hakuwa sawa. Na unajua Richard amekuwa akinichukia sana kwa sababu niliamua kuoa wakati alimpenda mama yake sana. Najua mama yake pia alimpenda kupita kiasi. Sio kwamba sikumpenda mwanangu, nampenda mwanangu, lakini yeye na mama yake walikuwa karibu zaidi. Richard sio mtu wa kugombana naye, ni mtu wa kuwa naye karibu. Muonyeshe mapenzi ya mama kwake, utaona kwamba atakukubali tu. Richard hatumii mihadarati. Anaweza akawa na msongo wa mawazo kutokana na namna ambavyo alichukulia mama yake kuweza kuondoka katika hii dunia. Siwezi kumsogeza mbali zaidi mwanangu Lucy.
Hapana, mimi najua namna gani unavyowapenda watoto wako, na ndio maana wanaishi hapa wote. Hata huyu mwingine ameolewa akaja na mume wake hapa. Naelewa ni upendo wako kwao, lakini upendo usizidi kipimo ukashindwa kumchunguza mwanao. Upendo ukaja ukakufanya ukampoteza huyo mtoto. Sikiliza nikwambie mume wangu, hata mimi zamani nilikuwa nayasikia tu haya, lakini sasa hivi nimeweza kuyaishi na kuyaona. Tuende taratibu. Sisemi kwamba ukae mbali na mwanao, kumchunguza kama kweli anatumia mihadarati. Hii itasaidia wewe kuweza kumwokoa zaidi na upendo utakuwa ni wa zaidi. Tunaweza hata tukamnyima hivyo vitu vingine vya starehe, tukaangalia labda akili yake inaweza kuwa sawa. Mama yake alishafariki kitambo, anakuwaje na tabia hizi mpaka leo?
Lucy, kitu usichoelewa ni kwamba huyu Richard unayemuona hapa, sina uwezo wa kufanya kitu chochote kile kwa huyu mwanangu, kwa sababu kuna vitu vingi sana katika hii familia ambavyo huvijui na ni vya familia zaidi, familia ya kwangu mimi, na bado sio vizuri kuvisema sasa hivi na hautokuwa wakati mwafaka. Nitazungumza na Richard nione ni namna gani ambavyo tunaweza kukaa, kama tunaweza kuzungumza, kwa sababu unajua mimi na Richard huwa tukikaa huwa hatuwezi kuzungumza vizuri. Natamani nimpate yule mwanangu ambaye nilikuwa nikija anakuwa na furaha na tunakuwa tunazungumza kama baba na mwana. Sitamani kumwona Richard akiwa mbali na mimi hata dakika moja, lakini bibi yake na yeye ndo wanazungumza vizuri zaidi. Hivi dada, huyu mama wa kambo ananitafuta nini? Yaani ananitafuta kitu gani? Anahitaji mimi nije nimkung'ute alafu mzee aanze kulalamika hapa? Yaani anasema sisi tunakaa hapa kama mizigo. Na kuanza kunisingizia uongo na kweli kwamba natumia mihadarati. Huyu mama wa kambo akili yake ni nzuri kweli? Yaani kuna siku nitakuja kumfumua hilo bongo lake na atashika adabu. Hawezi kunifanya mimi kama mtoto mdogo. Kwanza baba, yani baba kwanza amekosea kuliko maelezo. Yeye ameenda kuoa tu. Anaokota okota wanawake. Alikuwa anamjua vizuri huyu Lucy. Si kakahaba kadogo tu amekatoa huko. Halafu anakuja kunichanganya mimi. Naomba ukae na baba yako umwambie, amwambie mke wake asiniingilie na akae mbali sana na mimi, kwa sababu nitakuja kumfumua kichwa amkute amefia huku ndani. Kama anataka usalama na mimi, akae mbali sana Na mimi ajitenge.
Richard mdogo wangu, mnagombana mpaka lini? Kwani wewe na Lucy hamwezi kukaa huku nyumbani kwa amani? Ni nini shida mdogo wangu? Tambua baba yetu alishaamua kuoa, na kwa kweli yule ni mke wake, tumheshimu tu. Sio kwamba hata mimi nafurahishwa na namna ambavyo Lucy anavyotujibu ama anavyozungumza. Unajua kabisa namna ambavyo mimi sivyopenda maneno. Nafunika kombe tu mwanaharamu apite. Lakini Richard, hupaswi kugombana na mama yako wa kambo. Sasa hata mkiulizwa mnachogombania ni kitu gani, mtasema nini kaka yangu? Eh? Eti Richard, wewe ni mtu mzima, kazana na masomo yako. Unajua kabisa kwamba kila kitu kinaweza kuwa mikononi mwako ikiwa utaweka akili yako sawa. Usisahau.
Nawekaje akili yangu sawa wakati baba ameniletea kijini cha kunisumbua? Wewe unaliona ile? Najua kwamba unampenda baba yako, lakini sikiliza nikwambie dada yangu Mena, mwambie baba sitaki hiki kijini alichokileta huku nyumbani kiwe kinanisumbua. Na sijui kwa nini kinakuwa kinanifuatilia mimi tu, ama kinataka kuniharibia maisha, ama kinafikiri kwamba mi naweza nikakitaka na miguu yake kama miguu ya kushoto yote miwili, halafu aje anisumbue mimi. Sikiliza nikwambie dada yangu, mimi huyu takataka hawezi kuja kuwa mama yangu hata mara moja. Mama yangu alikuwa ni mmoja tu na atabaki kuwa yeye. Na kila wakati nakumbuka, yani mama angekuwepo hapa, baba asingekuwa anafanya huu upumbavu. Hiki kimwanamke ni kijini, kimekuja tu kufyonza mali zetu na kuondoka. Na baba akijaribu hata kitu kimoja tu kumgaia huyu mwanamke, nitamshikisha adabu baba yako.
Richard mdogo wangu, hivi vita vitaisha lini? Vita vya wewe na baba, wewe na mama wa kambo. Unajua vita hivi mimi vinanipa wasiwasi kwa sababu sielewi ni wapi vinapoelekea. Najua mama wa kambo ana mdomo, Lucy ana mdomo, lakini huwezi kumwepuka. Baba hawezi kufanya hivyo, hana nguvu za kuweza kuzitoa mali na kumgaia, kwa sababu unajua kwa sababu gani nazungumzia hili. Richard, hebu jaribu hata kidogo kurudisha ule uhusiano wa zamani, tuwe kama familia angalau basi na baba, kwa sababu umejitenga mbali na familia, mdogo wangu. Yaani we ukija ni kuingia na kutoka, na hakuna mtu unayemsikiliza. Hata mimi umenitenga mbali. Kaka yangu, hebu turudi kama zamani.
Haya maisha baba yako ameyatafuta, mwambie tena, umwambie niliyokuambia yote. Ngoja nikalale, manake naona na wewe ni wale wale tu.
Nasikia harufu nzuri sana ya kupendeza. Ni kama Richard amepita hapa. Ni kama Richard alikuwa hapa. Unajua, ngoja nikwambie. Dolly, juzi darasani mwalimu alipata kuniweka karibu tu na Richard. Mlivyoenda katika lile somo la sheria, mimi nilibaki nikakaa na Richard. Namna anavyonukia, namna alivyonitazama, ni kama tu anataka kusema kitu, lakini bado hayuko tayari. Ungemuona sasa huyo kiongozi wa kikundi cha Majora, namna alivyokuwa ananitizama nilivyokuwa nimekaa na Richard. Jamani, Richard ni mwanaume wa kupendeza, ananukia vizuri, anazungumza vizuri, yaani ananifanya doll. Kiukweli nachanganyikiwa.
Ria, lini utaamka katika ndoto uliyokuwepo? Bado umelala wewe? Huoni kama wewe na Richard hamwezi kuendana? Huoni yani kabisa status ya maisha yako na Richard hayawezi kuendana? Mimi nadhani Ria umekuja chuo kwa sababu ya kusoma. Nakaribia kuzichoka stori zako rafiki yangu. Una matatizo gani? Ni pepo gani ambalo limekupata? Eh? Mbona kitambo tulikuwa tunakaa tunazungumza mambo ya msingi tu. Lakini sasa hivi kila tukikaa ni Richard, Richard. Yule Richard ni ugonjwa wa moyo. Angalia wanawake wanavyomkimbilia hapa chuoni. Angalia namna ambavyo kikundi chake ambavyo ukikaa naye karibu kinavyotamani kikunyonge. Kwa nini unaweka maisha yako hatarini? Kwa nini unajiweka yani kama mtu ambaye Hauna thamani. Sikiliza nikwambie Ria, hebu tusome. Hicho ndo kitu pekee ambacho kimetuleta. Unaona yule msichana mgeni alivyokuja? Unaona alivyo.
Tatizo lako Doli, hujawahi kupenda, hujawahi kupenda hata mara moja. Utajuaje namna ninavyojisikia? Upendo wa Richard, najua ipo siku tu atawaacha wale wanawake. Pesa ni kitu gani? Pesa bila upendo wa kweli, kiukweli hamna chochote. Najiamini kwamba na ipo siku yangu tu. Huyu mwanamke mgeni hana mashiko yoyote kwa Richard. Umeshawahi kuona Richard akimtizama kwa matamanio kama anavyonitizama mimi? Hapana, kwa sababu mimi ni mwanamke mrembo. Sema tu nimekosa matunzo. Kama unavyosema, pesa sasa hivi ziko mbali sana na mimi, lakini nitakapopata penzi la Richard, nakwambia tena, hata pesa zenyewe zitakuja zikikimbia, kwa sababu nitaolewa kwenye familia ya kitajiri, na pia mume wangu atakuwa ananipatia hizo pesa, na ninaweza nikawa na kazi nzuri kwa sababu baba mkwe ana kampuni.
Ria, hebu amka katika hiyo ndoto usije ukajikojolea. Yaani wewe, nakwambia, nikwambie tu, mimi sitaki kukuficha wala kukwambia uongo, lakini hakuna kitu chochote ambacho kinaenda kutokea. Wewe tizama, hata Richard anakimbizana na yule mwanamke mgeni kuliko anavyokimbizana na wewe. Wewe na Richard huwa mnakutana wapi? Ria, sasa hivi umeshaenda hadi na kwenye kuolewa. Jamani, dunia inashangaza na mambo yanaenda kasi kwa kweli. Bado unatumaini? Ningekuwa ni wewe, ningekamata kitabu, mpenzi kitabu, nimsome kwa bidii, kwa sababu yeye pekee tu ndo atanitoa kwenye hizi fedhea za kuto kukosa hela na kudharaulika, watu kuto kusikia hata kile ambacho cha msingi unachowaambia. Utajikojolea rafiki yangu. Pole, ni asubuhi kumepambazuka.
Tanya, habari ya kwako? Nimekuona ukisoma hapa kitambo kirefu, nikaona nisikusumbue. Kwa kweli, unajua umekuwa ukinivutia sana, kwa sababu wewe ni mwanafunzi ambaye unajua ni nini ambacho kimekuleta chuo. Sisi wengine tunaona kama pate ni sehemu ya maisha yetu, lakini tuachane na hayo. Nimekuja kukuofa, naomba tuende out tukapate basi hata lunch. Unajua mimi nimetamani sana kuwa karibu na wewe na kuzungumza mawili matatu, labda utani inspire na mimi niwe msomi kama unavyosoma wewe, labda utanimotivate kwa kweli na mimi Raki basi niwe nasoma kwa juhudi kama unavyosoma wewe. Ni mrembo na pia unasoma. Unasemaje? Tunaweza tukaenda lunch?
Nashukuru kwa ofa yako, lakini nasikitika siwezi kwenda lunch. Mimi nimekuja na chakula, nimetoa nyumbani. Kwa hiyo nahitaji kusoma zaidi na nimalize kile nilichojipangia, na nitakula tu chakula changu nilichokuja nacho. Na kiukweli ubarikiwe, niseme tu hivyo. Samahani, naweza nikatoka sasa kwa sababu nilikuwa naenda library ya chini nikasome somo jingine.
Yaani unakataa lunch ya gharama jamani, ninayotaka kukupeleka? Ah, jamani, utasoma tu. Unafikiri hivyo vitabu basi vinatembea? Walisoma babu zetu, baba zetu na waliopita wote walisoma, lakini hata wewe bado utasoma. Utakulaje kiporo binti mzuri namna hiyo? Ah, viporo waachie walinzi bwana, hayo sio mambo yako. Twende nikakununulie chakula eh?
Viporo ndo vyakula vyangu, kwani walinzi sio binadamu? Si kama sisi? Kuna tofauti gani kati ya mlinzi na sisi? Hakuna tofauti. Hicho chakula cha gharama unaweza ukaenda ukala wewe. Mimi siwezi kula cha gharama, nitatapika. Nashukuru kwa ofa yako, unaweza kwenda, na wakati mwingine chunga, sitaki usumbufu.